Okay, another day, siku nyingine. Sasa leo hii bwana, tunapokea vifaranga. Ninataka niwaonyeshe vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuvifanya saa chache kabla hujapokea vifaranga. Tazama hii video mpaka mwisho. Unaweza ukaona hivi. Hawa kuku bwana, tumeamua kuwasogezea chakula, tunawawekea hadi huku, umeona kama hivi hapa tunawamwagia. Hapo tumeweka kopo kwa sababu asubuhi wanakula kidogo, wanakimbilia huku, wanapenda sana hili eneo lililo wazi hili, wanapenda sana. Yaani hapa lingekuwa banda kwa mfano lipo kule mbali kule kabisa, basi hawa kuku wangekuwa wanafurahia sana, lakini mazingira kama haya kuku wanapenda sana, na mimi huwa napenda sana kuwaona kuku wapo kwenye mazingira kama haya, wanapata afya fulani safi kabisa. Na tupo hawa kuku tokea tupo nao, unaona wanawika hivi, wana miezi 4. Hawa kuku tuliwaingiza bandani tarehe 2, tuliwaingiza bandani kwenye boksi, walikuwa wametotoleshwa tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo sasa hivi mwezi huu wa 5 basi wamefunga miezi na tunawauza. Tupo tayari tunauza hawa jogoo, tunabaki na tetea kwa ajili ya kututagia mayai. Kwa hiyo unaweza ukaona tunakuwa na stock kama hiyo hapo. Sasa banda lile pale mle ndio tunamoenda kuweka vifaranga wetu. Nitakupitisha utaona kwenye lile banda mle ndani. Hawa kuku wamepungua kwa sababu tunawauza kila siku. Unaweza ukaona hawa jogoo. Jogoo kama huyu, niandikie kwenye comment jogoo hawa huko kwenu wanauza shingapi, alafu mimi nitakwambia hapa tunawauza shingapi. Jogoo kama huyu, usidanganye. Kuna watu waga wanataja bei ambazo hazipo. Jogoo kama huyu hapa, huyu hapa, huyu. Hawa kuku mwenye kilo chache ni kilo tatu, tatu, tatu na point mbili, tatu na nusu. Huyo ndo ana kilo pungufu, miezi 4 tu. Pia usisahau pale WhatsApp bwana, tuna kundi ambalo tunaelekeza sasa hawa vifaranga wapya wanaokuja jinsi ambavyo tunawafuga kwa undani zaidi. Nilikuwa ninaelekeza hapa YouTube tu jinsi tulivyowafuga hawa. Sasa tumekuja na program nyingine kwamba tuna kundi WhatsApp, tunakuunga kwa shilingi 5,000 ili uone wewe mwenyewe tunawafugeje kuku mpaka wanafika hii hatua, mpaka wanafika hii hatua. Unaweza ukaona mpaka wanafika hii hatua. Hii hapa unaweza ukaona huyu mteja wetu hapo yupo kama hivi asubuhi. Hii ni asubuhi. Kwa hiyo asubuhi ni point ambayo wateja wengi huwa wanafika hapa shambani kwa ajili ya kupata hizi product. Kwa hiyo humu unaweza ukaona tuna hizi starter tatu. Tumechukua starter tatu za kuanzia. Hivi ni vyombo vilivyooshwa safi kabisa kwa ajili ya vifaranga, vimeoshwa na maji ya moto, vimeanikwa kwenye jua ili kuondoa hafu. Hapa nje hii hapa kuna sehemu ya defectant kutoka huko, ili usibebe vimelea uingie humu ndani. Unaweza ukaona hapa tumeshakwisha kuweka ndoo ya maji kwa ajili ya kuchanganyia glucose ile pale juu. Hii hapa glucose. Hapo chini kuna Introvit. Hiyo ya chini ni Introvit, ni vitamin. Sasa hii glucose huwa wanapewa kuku ndani ya masaa 8. Masaa mawili ya mwanzo huweki chakula. Glucose kazi yake kubwa ni kukipa nguvu kifaranga. Kifaranga wako ametembea safari ndefu, amechoka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unamwekea glucose kwenye maji. Masaa mawili ya mwanzo usimpe chakula, anywe glucose. Waangalie mwenendo wa kuku wako, vifaranga wako. Kama hawanywi hii glucose, basi wanyweshe, hata kuwanywesha, kwa sababu ni muhimu sana kabla hujaweka chakula ile starter. Kabla hujaweka ile starter, ni muhimu kifaranga akawa amepata hii glucose, akawa amekunywa maji ya glucose. Kwa hiyo baada ya masaa mawili sasa unaongeza, unaweka chakula, ndio unawawekea kwenye makopo chakula kile pale. Ukiweka chakula baada ya hayo masaa mawili wanaendelea kunywa maji yenye glucose pamoja na chakula. Baada ya masaa 8 kupita, utatoa haya maji yenye glucose, utaweka maji, utaweka vitamin hiyo hapo Introvit kwenye hayo makopo, utaweka Introvit. Kazi kubwa ya Introvit ni kuondoa stress na Unajua mazingira kama hivi yakiwa mapya nini, kuku wanakuwa hawawi sawa. Kwa hiyo utaweka Introvit. Kuna maandiko mengi huwa ninaona wameandika eti unawapa maji yasiyokuwa na kitu chochote. Tunawapa Introvit jamani, vitamin. Sio lazima iwe Introvit, lakini vitamin yoyote ambayo utaona inafaa kwa vifaranga basi unawapa. Kwenye kundi usisahau kujiunga na kundi. Namba za WhatsApp unaziona kwenye hii video, kuna namba. Hawa vifaranga hawa tulikuwa hatuna kundi, basi kuna watu wakatuomba kwamba kama mnaleta vifaranga wafugaji, kwamba kama mnaleta vifaranga basi tunaomba tuwe tunaangalia hatua kwa hatua. Kwa hiyo tumefanya hivyo. Unaona tumewauza hawa mpaka tupo kwenye hatua ya kuwauza. Za ukaona pale mwana Yanga yule amejipatia kuku wake. Hapa tunauza jogoo watupu. Kwa hiyo hapa tena tunaleta 400, tunaleta 400, tutakamilisha stock. Tutakuwa na stock kubwa sana mwakani ya Saso wanaotaga. Na niliwaambia hawa Saso wameanza kutaga, wanapandwa sana. Kuna baadhi wanataga viai vidogo, kuna viai vidogo waga tunaviokota. Kwa mfano ili banda walikuwa wanaishi hao tukawatoa. Hapa kuna kuku mmoja waga anataga hilo eneo hilo hapo, lakini kwa sasa hivi tumemdisturb. Unajua kuku akiwa anataga sehemu ukimdisturb yani anakuwa kama amezila hivi, anaweza hata siku ya pili asitage. Kwa hiyo ni vitu muhimu kama hivyo vya kuzingatia. Jambo jingine kama hivi unaona sasa hapa kuna elimu moja inatakiwa uijue. Umeona tumeweka jiko la mkaa kabla vifaranga hawajaingia humu. Pia hii glucose tutachanganyia kwenye maji lita 10. Yote tunaweka kwenye yale maji lita 10. Kisha tunaiweka kabisa kwenye kopo, tunaiweka humu ili hiki chumba kiwe kina joto. Joto ile iwe sawa na kwenye maji, maji yapate kama uvuguvugu fulani hivi. Sio unaingiza maji ya baridi sana kwenye hiki chumba, utatengeneza disturbance kwa vifaranga kwenye mfumo wa chakula pale wanapokuwa wanakunywa maji ambayo yanakuwa yana baridi tofauti na hiki chumba. Kwa hiyo inatakiwa yawekwe maji humu ili yapate uvuguvugu, yaendane na nini? Yaendane na mazingira ya hiki chumba ambacho kitakuwa kina joto. Vifaranga wanapofika hapa wanakuta tayari maji yana kauvuguvugu fulani, pia chumba tayari kina hali fulani ya joto. Sio unaleta vifaranga kisha ndio unaweka jiko, kisha ndio unaweka jiko. Hiyo sio sahihi. Ndio maana kuna zile kesi ambazo mtu unapokea vifaranga siku ya pili, ukiamka siku ya pili unakuta wamekufa vifaranga wengi sana. Sababu ni hizo ndogo ndogo kama hivi. Unakuta unaweka maji ya baridi, vifaranga wanakunywa maji ya baridi, umechanganyia glucose kwenye maji yenye baridi sana. Inatakiwa maji yawe na uvuguvugu, yaani hili joto la hiki chumba liendane sawa na nini, liendane sawa na maji ambayo unakuwa umeyaweka humu, maji ambayo unakuwa umeyaweka humu. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo nadhani saa chache zijazo tutaletewa vifaranga hapa. Msisahau kujiunga kama kweli we ni mfugaji unataka uangalie hatua kwa hatua tunazopitia tokea vifaranga wa siku moja. Yaani leo sasa ndio wana siku moja. Tunahesabu kwa mfano leo tumepokea leo, kesho ndio ni siku, yani leo ni Jumatatu, si ndio? Kwa mfano leo ni Jumatatu, kesho Jumanne, kesho ndio siku ya chanjo kwa kila wiki. Kwetu sisi kesho inakuwa ni siku ya chanjo. Kwa hiyo jiunge kwenye hilo kundi ili tukufikishe mpaka kwenye hii hatua uone. Maana yake unaweza kuwa unaona hawa hujui tulipiteje piteje, misukosuko mingi, vitu vingi sana tutakuwa tunavielezea kwenye kundi.